Florian Matungwa, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera nchini Tanzania. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera nchini Tanzania, wilaya ya Bukoba vijijini. Mimi Mtanzania mwenzenu, ni kijana, ni baba, nimepata matatizo ya mwili kama mnavyoona. Nimepata tatizo la kupata ajali ya gari, ajali ya gari ambayo imeweza kutengeneza ulemavu wa kudumu. Kama mnavyoona kwa sasa ninatumia mguu mmoja. Natumia mguu mmoja kwa sababu mguu mmoja umekuwa mfupi, na ulichokuwa mfupi pia na mfupa wameutoa. Kama mnavyoona mfupa uko huku na huku. Mfupa mnavyoona mguu unacheza katikati hamna mfupa. Kwa hiyo ninatumia mguu mmoja ili niweze kuhangaika kuona kama nitapata chakula cha mwilini. Kama mnavyoona ninatumia mguu mmoja kwa sababu mguu mmoja umekuwa mfupi, mmoja mrefu. Mmoja mrefu ili huu ukanyage chini, huu mfupi mpaka nikunje huu mzima, ambapo ndio nimekunja umekuwa umekanyaga chini. Lakini ikisimama kama Mungu alivyoniumba, huu mguu unabaki juu unaelea, unacheza kama mnavyoona. Kwa hiyo nilikuwa nina shida juu ya Watanzania, shida ambayo nilikuwa nayo kama mnavyoona, sina cha kufanya, siwezi kujifanyia chochote kile kwa sababu nina kiungo kimoja, siwezi kubeba hata ndoo ya maji, siwezi kubeba hata chakula, kwamba mtu amenipa ka chakula nenda ukapike, siwezi kwa sababu nina fimbo, natumia mguu mmoja na fimbo. Kwa hiyo ndio matatizo nilionayo ambayo yameniweza kuniweka katika wakati ambao nimeona dunia imekuwa mtihani kwangu, nimeona dunia imekuwa na changamoto, nimeona ndugu na jamaa wote wamenitenga kwa sababu nimeonekana sina usamani, kwa sababu mimi sishirikiani nao katika majukumu ya hapa na pale. Kwa hiyo mpaka sasa ninaishi kwa kupitia Watanzania wanazidi kunipenda, wanazidi kuniwezesha, wanazidi kunihurumia na kunisaidia. Lakini
Malizia.
ni natamani sana ningeweza kupata njia kwenda hospitali. Nikapata njia kwenda hospitali, nikaweza kupata huduma ya mguu wangu, na mimi nikawa mtu kama watu wengine, nikaweza kuhangaika, kupambana, kuona kama nitapata chochote kile, nikarudi kama zamani kuhangaika. Lakini kwa sasa huu ni mwaka wa 5, sifanyi chochote kile, ninaishi kwa misaada.
Mfuatiliaji wa channel yetu ya Daima Kiganjani, natumaini video ya kwanza umeweza kuitazama kuhusiana na kaka yetu Florian. Tumeweza kuficha usika wake kutokana na jinsi ambavyo story yake inaelezea mambo mbalimbali, lakini vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kaka yetu Florian ana changamoto mbalimbali ambazo ameweza kuzipitia, na pia umeweza kutazama video ya kwanza ambayo nimeianza ili uweze kufahamu kwamba kitu gani ambacho kimepitia au kimeweza kufanya mpaka tuweze kukutana naye. Naitwa Isaac Kanyankole, karibu kaka yetu Florian uweze kutusimulia ilikuwaje mpaka uweze kupata tatizo hilo la ajali ambayo umeweza kutuonyesha hapo awali.
Asante ndugu mwandishi. Mimi niliweza kuwa ni mtu ambaye ninahangaika na maisha hapa duniani, nikiwa na miguu yangu na mikono, nikiwa ni mtu wa kupambana kama watu wengine, nikiwa ninahangaika na mikono yangu na kichwa changu ndo kalamu na daftari, nikiwa nahangaika kuangalia kama nitaweza kuishi maisha kama watu wengine.
Ndio.
Lakini mimi niliweza kuhangaika nikianzia kutafuta maisha nikiwa nimemaliza darasa la 7.
Hapo kabla ilikuwaje? Kabla hujapata hili tatizo ilikuwaje? Yaani uliishije, ilikuwaje ili watazamaji waweze kuelewa?
Kabla sijapata hili tatizo niweza kuzaliwa. Niliweza kuzaliwa ilikuwa ni mwaka 90. Lakini nimekuwa nikiwa ninalelewa na mama na bibi yangu mzaa mama, ambaye mimi ndo ninavyoelewa na niliambiwa Sababu nilivyoendelea kukua nikiwa nauliza kwetu ni wapi na babangu ni nani, nikawa naambiwa hayupo na kwenu hapapo. Kwa hiyo nikawa nimelelewa na bibi yangu. Lakini nilipofika mwezi mwaka 2007 nikawa nimehitimu darasa la 7. Nimeenda sasa kuwa na utu na ubinadamu wa kuelewa kwamba hapa sasa dunia iko hapa, inatoka hapa inaenda hapa, hiki ninachokifanya kiko hivi. Basi nikawa nimemsumbua bibi yangu na mama yangu mzazi, kwa sababu mama yangu mzazi yeye yupo hai. Lakini mama yangu mzazi akawa amenificha, akaniambia kama hukuwahi kumuona ujua hayupo, na kwenu kama hukuwahi kupaona ujua hapapo. Basi mimi
Alikuwa hajawahi kukutambulisha kwamba jina la babako ni nani?
Hakuwahi hata siku moja. Kwa hiyo hata kusoma kwangu, kwa sababu mama aliponiachisha kunyonya mimi akawa amepata mwanaume ameolewa. Ina maana kiufupi mimi alinizaa akiwa kwao, alinizalia kwao akibebeshwa mimba. Kwa hiyo aliponiachisha kunyonya akaniacha na mama yake ambaye ndio bibi yangu, akawa yeye ameolewa na mwanaume mwingine. Lakini huyo mwanaume wakakubaliana kwamba ana mtoto. Sasa amefika wakati wa kusoma, inabidi atumie jina la yeye mume wake kama baba wa huyu mtoto. Basi nikaishi hivyo, ninasoma ninatumia jina la huyo mume wa mama. Lakini Mungu akanipa akili shuleni, nikawa ni wa kufaulu na kufaulu. Nilipofika darasa la 6,
Ulikuwa unaishije na huyo bibi? Na pia huyo mama alikuwa anakuja kukusalimia au baada ya kuolewa alikaa huko?
Mamangu alikuwa anakuja kunisalimia, anaweza ndani ya miezi 6 akaja mara moja, akaniletea chochote kile ambacho anakuwa na uwezo nacho. Basi mimi nikaa na bibi nikiwa ni baba. Bibi yangu alikuwa ni mtu wa kuhangaika, hana nguvu, ameshachoka, ameshazeeka, anategemea shamba. Kwa hiyo akawa ni mtu wa kulima shambani humo magugu na kahawa na ndizi za kutengeneza pombe. Tunapata mahitaji ya kimwili. Lakini vitu vya daftari mimi nilikuwa ninahangaika, ninachanja kuni kwenye misitu huko, nakuja nauza mzigo 200, napata ile daftari na kalamu, napata na wakati mwingine napata kauwezo kwa kujinunulia kasuruali. Basi miaka ilivyozidi kwenda,
Kipindi hicho unasoma mpaka unaenda kuchanja kuni, ulikuwa na umri gani?
Kipindi hicho mimi nimeanza kuchanja kuni nikiwa na miaka 10. Nikiwa na miaka 10 ndo naanza kuchanja kuni. Kwa hiyo nikawa nimezoea ile asili ya kuchanja kuni na nikawa na ujasiri wa kwenda kwenye misitu mikubwa, kwenye vichaka, pori, na maana nikawa sina hofu kwa sababu tayari kile kitu ni kama nimezaliwa, ni asili yangu.
Ndio.
Nikawa sina hofu ya kwenda kwenye misitu hata peke yangu. Nikawa nachanja mizigo na kuja narundika hapo, na kipindi hicho mzigo ulikuwa unauzwa shilingi 200, 100. Unaona, kwa hiyo nikawa napambana hivyo hivyo, najisomesha na bibi yangu, tunapambana hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikabahatika kumaliza darasa la 7. Lakini baada ya kumaliza darasa la 7 matokeo yakaja, nimefaulu kwenda sekondari. Nimefaulu kwenda sekondari. Kipindi kile kuna karo ya shilingi 20,000. Basi nilikuwa nina mamangu mdogo mtoka tumbo moja na mama yangu. Yeye akasema mimi nitachangia suruali na shati. Basi ikabaki fyekeo na ndoo vilikuwa vinatakiwa na karo ya shule na daftari. Hivyo vitu mamangu mzazi akahangaika vikashindikana, na mume wake ndio hivyo alishaamua akasema kwamba huyo sio mwanangu, siwezi kumsomesha, siwezi kutoa chochote cha kwangu.
Kwa hiyo kipindi mama anaolewa aliweza kumshawishi yule mwanaume aliyekuwa anamuoa kwamba anataka kuishi na wewe?
Hapana, hakumwambia anataka kuishi na mimi, bali alimwambia kwamba ana mtoto. Na wakakubaliana kwamba huyo mtoto atamsomesha, atakuwa anatoa huduma zake kumsomesha japo akikaa kwa bibi yake, lakini atamhudumia. Lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda, akutoa, alienda anazidi kubadilika, anazidi kubadilika. Basi ndo nikafika hatua hiyo ya kuanza shule, lakini shule ikawa imeshindikana kwa ajili ya karo ya shule 20,000 na fyekeo na ndoo na vitabu vya shule.
Ndio.
Na karo na shule kipindi kile ilikuwa haina mkazo kama sasa, kwa sababu Muda ambao nimehitimu shule ni muda mrefu sana, tofauti na sasa ninavyoiona kwa sasa shule, elimu ya sasa ilivyo. Basi nikawa ninaishi, ninapambana mimi mwenyewe. Mwisho wa siku nikapata mtu akasema twende kufanya kazi, aniajiri. Basi akawa ameniajiri, amenipeleka sasa. Mimi kwa sababu toka nimezaliwa hata Bukoba mjini yenyewe nilikuwa sikuwahi kufika.
Ndio.
Nilikuwa ninapasikia na mtu akitoka mjini ninamuona kama ana cheo. Basi nikawa ninaishi hivyo, lakini ikatokea kwamba nikupeleke mjini uende kufanya kazi. Basi yule mtu akawa amenipeleka, amenileta mjini, akaniweka kwenye meli, akanileta Mwanza. Basi Mwanza kule akanipitisha, akanipeleka Kenya. Akanipeleka kule Kenya, akaniajiri na yeye na wafanyikazi wengine watatu niliwakuta kule.
Ambao uliwakuta.
Basi kule ilikuwa ni 2008, nikafanya kazi 2009, 2010, nikawa sioni ninachofanyia, sioni ninalipwa nini, na nguo nilizotoka nazo kijijini ni hizo hizo. Ninaishi kwa kusononeka, ninaishi kwa kukosa amani na furaha, ninaishi sijui mama yangu anaendeleaje kijijini huko Bukoba Tanzania, sijui. Na nikimuuliza yeye kwamba labda afanya mawasiliano niunganisha hata na mzazi kule, hata mama yangu mdogo, ananijibu, ananiambia usinisumbue, wakati ukifika utaenda, au ukinisumbua sana nitakuacha, ukifa nitazika huku.
Ndio.
Kwa hiyo akawa ananijibu majibu ya shortcut kutokana na kwamba kipindi kile mimi nilikuwa bado mdogo, uelewa wangu ulikuwa haujakomaa. Basi lakini siku zilivyoenda nikaamua mimi niondoke kule na sina hela. Lakini nikatoka kule kwa njia ya magendo, kwa njia ya magendo ambayo niliweza kuja kwa magendo kutokana na mtu nilikuwa nimeshafahamiana naye wa karibu sana kule kunileta kwa njia ya magendo Tanzania. Akanileta akanionyesha Tanzania hii hapo, nikaingia.
Huyo mtu ulijenganaje urafiki? Yaani ilikuwaje mpaka mkawa marafiki mpaka akaamua kukutorosha pale na kuweza kukuleta nchini Tanzania?
Huyo mtu tulianza kama urafiki, yani tu tumeonana leo, tukaanza kuongea vizuri, tukabadilishana mawazo, umetoka wapi? Nimetoka hapa, na mimi nimetoka hapa. Ninaenda hapa, ninaenda hapa, na mimi niko hapa kwa ajili ya hili na hili. Basi tukatoa utu wa ukaribu sana, wa kushauriana, wa kupeana mawazo, wa kupeana matumaini, kwa sababu kule mimi nilipokuwa nilikuwa sina ndugu. Ndugu ni wale ambao nilikuwa nao na wote tu, watu wote. Kwa hiyo nikawa ninaishi nikiamini kwamba mtu yeyote anayetembea ni ndugu yangu, ni mama yangu, ni baba yangu. Ina maana muda wowote ninaweza nikahitaji msaada kwake. Ndio huyo mtu tukawa nyota yangu mimi na yeye zikaendana, tukazidi kuwa wamoja kwa ushauri, kwa kupeana kampani. Nilipofika hatua hiyo kwamba nimefika hatua ya mwisho, ndo nikamwambia, akanisaidia kwa njia hiyo, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye ana chombo cha moto, pia ni mwenyeji. Kwa hiyo tukatumia njia za pori kuvuka, tukaingia Tanzania, lakini aliponivusha tu yeye akarudi.
Kipindi unapelekwa Kenya mara ya kwanza na walikupisha nani njia ya shortcut?
Hapana, hakunipitisha shortcut, bali tulipita mpakani moja kwa moja. Hatukupita njia ya magendo, tulipita moja kwa moja mpakani na kila kitu kilikuwa kimekatwa kiko sawa. Kwa hiyo tulienda kule vizuri, lakini wakati wa kurudi, niliporudi mwenyewe kwa kutoroka, ndo nikapita kwa njia hiyo ya haramu.
Baada ya kufika Tanzania?
Baada ya kufika Tanzania niliweza kutembea kutoka kule porini mpaka kupata barabara ya lami. Nikabahatika kupata barabara ya lami, nikabahatika kupata gari ndogo inaenda inakuja mkoa wa Mara. Ilipokuwa inakuja nikaisimamisha ikasimama. Nilipoisimamisha ikasimama, nikawaeleza, nikawaomba, nikilia, nalia, ninaomba, ninawaeleza nimetoka hapa ninaenda hapa, lakini shida yangu ni hii na hii. Na wale watu walikuwa ni waelewa, Wakanipa lifti, wakanileta mpaka Musoma mjini.
Ndio.
Basi Musoma mjini hapo nilikuwa sijara, maana kule tulitoroka usiku. Basi wakaninunulia mikate miwili, wakaninunulia na soda mbili, wakanikatia na tiketi ya basi.
Ndio.
Lakini katika usafiri huko njiani nilikuwa nimewaeleza kwamba mimi ninataka nirudi kijijini Bukoba, lakini pia Mwanza huwa nina mamangu mdogo, japo sijui mamangu mdogo yuko Mwanza sehemu gani. Basi wakaniambia sasa tufanyeje? Nikamwambia lakini na namba ya mamangu mdogo wa kijijini kichwani. Wakasema tupe. Basi nikawa nimewapa, wamempigia mamangu mdogo wa kijijini, wakamwambia huyu mtu unamfahamu? Akasema yeye. Wakasema sasa tuko naye, tumemtoa sehemu fulani na tunamleta sehemu fulani. Sasa tunamkatia tiketi, amesema na mama yake mdogo Mwanza, fanya utaratibu ampokee. Basi yule mama yangu mdogo kijijini akampigia mama yangu mdogo wa Mwanza, akampigia, nikapokelewa. Lakini cha baada ya siku mbili mama yangu mdogo akanitafutia kazi, niko kwake. Aliponitafutia kazi ya kufanya, akanitafutia kazi ya ndani.
Kwa hiyo ni siku baada ya siku ngapi? Yaani
baada ya siku ya tatu. Baada ya siku ya tatu akanitafutia kazi ya ndani. Basi nimekaa hapo, niambiwa na mama yangu mdogo kwamba kaa hapo uje upewe kazi. Nimekaa hapo.
Ilikuwa ni jirani na nyumbani kwa mama?
Hapana, kaumbali kalikuwepo. Kaumbali kalikuwepo kweli, ambako unaweza ukatumia masaa mawili kutoka pale kwenda kwa mama yangu.
Ndio.
Basi nimekaa pale, mama yangu mdogo ameshaondoka. Nikaona yule dada anatoa nguo za kufua.
Ndio.
Toa nguo, anatoa nguo, anaweka hapo na nguo zake za ndani vyote anarundika hapo. Nikajua najua anataka kufua, kumbe ndo kazi niliitiwa. Basi nimekaa, amemaliza pale, ameleta beseni kubwa, akaleta na mfuko wa sabuni ya unga, akaleta na akanionyesha na bomba la maji, akaniambia kazi hii hapo.
Kwa hiyo kwenye hizo nguo kulikuwa na chupi ambazo alikuwa anavaa?
Nguo zake za ndani ni maana ni hizo chupi, taiti, ndio hizo nguo za ndani.
Na hata nguo za mwanaume.
Hata nguo za mwanaume pia, majinzi hayo na mapensi, vyote na yani na magauni yake, yani vyote na watoto. Kwa hiyo mimi nilivyoona nikaona hivi kweli mimi kijijini nilikuwa nina uwezo wa kwenda msituni kuchanja mzigo wangu nikauza shilingi 200, nikapata kipande cha sabuni, nikatunza tunza. Mwezi wa 12 nikanunua suruali la kutokea kwenda kwenye sikukuu. Leo nije kufua nguo, mbona mimi nina miguu miwili na mikono, kwa nini nifanye hii kazi?
Ndio.
Nikamuitikia sawa. Basi yeye akarudi ndani. Alivyorudi ndani na mimi nikanyanyuka pale nikakimbia, kwa sababu kipindi kile nilikuwa bado kijana, nikakimbia kweli na nguvu. Nikakimbia nikarudi kwa mamangu mdogo. Niliporudi kwa mamangu mdogo, yeye akampigia simu kwamba mtu uliyeniletea amekimbia. Basi alivyokimbia, alipompigia akamwambia mamangu mdogo jioni kuja, akaja na gomba, akaja na analalamika, akaja anaongea maneno mengi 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 ambayo mimi alinitoa katika upande wa kuona kwamba sasa mimi ni binadamu. Mimi nikawa ninawaza labda niende nijitupe kwenye maji ziwani nife, labda niende nijichome kisu.
Wakati huyo mama mdogo anaongea, alikuwa anaonekana kwamba anataka akupige au alikuwa anatoa ushauri?
Hapana, alikuwa hatoi ushauri, bali yeye alikuwa na jazba ya kunitafutia kazi, na mimi nikaikataa, kwa sababu yule mtu alikuwa anafahamiana. Kwa hiyo alikuwa ameshamfafanulia hali halisi na historia ya maisha yangu jinsi ilivyo, kwa sababu mama yangu mdogo anajua toka mwanzo mpaka mwisho. Basi akawa anagomba anagomba, akaniambia mimi utakaa kwangu, mimi nitakufukuza, na ukiishi mjini hapa ukiiba hamna vya bure, watakuchoma moto, utafungwa, utajijua mimi sina nauli ya kukupa kurudi kwenu Bukoba. Mimi nikamjibu kimoja, nikamwambia mama, mimi nitatafuta kazi nitaipata. Basi akanyanyuka akaenda kazini, mimi nikatafuta, nikaamka asubuhi nikaingia mtaani.
Na mitaa niliyoingia sijui kwa sababu mimi ni mgeni. Nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, jamani natafuta kazi, jamani natafuta kazi.
Ulivyokuwa unaenda yani, kwa hiyo ulikuwa unagonga gate?
Hapana, sehemu niliyoshiriki sana ni sehemu za center center hizi.
Ndio.
Sehemu za center center hususan watu wenye maduka. Nikawa niko na wazo sana masuala ya duka kwamba ndo naweza kazi kuifanya. Basi ndo nikabahatisha, baba mmoja alikuwa na duka ana bomba la kuuza maji. Akaniambia, mimi nilikuwa natafuta mtu wa kuniuzia maji kwenye tenki hapa. Sasa kwa kuwa nimekupata, karibu. Nikamwambia sawa. Akaniambia mimi kwa tenki huwa kwa maji kwa mwezi tunalipaga shilingi 30,000.
Mm.
Lakini wewe kwa kuwa ni mgeni, mimi nitafanyaje? Nitakulipa 25,000 kwa mwezi.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia akasema ndio.
Mm.
Basi ikaonekana kwamba sasa cha kufanya hapa, kutokana na kwamba nimepitia mikosi kila sehemu, kila nikienda hapa ni mikosi, kila nikienda hapa ninafeli, kila nikienda hapa nafeli.
Mm. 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 Mfano ehe, endelea.
Nikaona bwana, hapa hii ni hela nyingi na hii hela inanitosha kunitoa hapa kunipeleka Bukoba kwa mwezi.
Mm.
Hii hela nikipokea ni hapo nimeweka mawazo kwamba nikipokea niende wapi?
Mm. Mm. Bukoba.
Bukoba nyumbani.
Mm. Mm.
Basi ndo ikawa imefika hatua tukakubaliana kwamba nifanye miezi miwili, mwezi kwa mwezi 25, lakini nitakuwa nakula ugali pale wa mchana, ila wa jioni nitakuwa ninategemea narudi nyumbani.
Mm. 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 Unajitegemea. Mm.
Basi yule mtu akakubali, nikaanza kazi.
Mm. Ndio.
Nikarudi jioni, nikamwambia mama, nimepata kazi sehemu fulani, kazi hii na hii.
Mm.
Basi akasema sawa.
Mm.
Basi alivyonipokea hivyo akanambia sasa uende ununue kibubu hiki cha kutumbukiza nini hela.
Yeah. Mm. Baada ya kumshauri, baada ya kumwambia muondoe. Mm.
Basi baadaye nikaenda nikakinunua cha shilingi 5,000 kikubwa, nikakileta.
Mm.
Nilipokileta akakitunza, akaniambia ukiwa unaleta hela nakuwa nakudumbukizia humu.
Mm. Mm. Mm.
Akasema sawa, nikawa namwamini. Basi nikapambana hivyo hivyo, nikaupata mshahara wa kwanza, nikampelekea.
Mm.
Lakini kwenye huo mshahara nikawa ninahakikisha na mimi kule kila siku natoka na 500 ili nije niongeze kwenye mshahara wangu.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikapambana hivyo hivyo, nahangaika napambana, nikapiga kazi miezi miwili.
Mm. Ndio.
Lakini katika kupambana kwangu pale nikakutana na mtu akawa amenikubali na kuniamini kwa jinsi ninavyopambana.
Mm. Mm.
Akaniita nikiwa nampelekea maji kwake, akaniambia samahani, nikamwambia bila samahani. Akaniambia bwana, mimi nimependa unavyopiga kazi.
Ulikuwa unampelekea mara kwa mara hivyo?
Nilikuwa nampelekea mke wake, yeye alikuwa anatoka anaenda kazini, lakini kabla hajatoka nakuwa nimeshafika asubuhi asubuhi napeleka, kwa sababu ilikuwa ni kila siku pale, kwa sababu alikuwa na vifaa vingi na maji anayatumia sana.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Basi akanambia nimependa unavyopiga kazi, nikamwambia sawa.
Mm.
Basi akaniambia na mimi nina ndugu yangu anatafuta mtu wa kumfanyia kazi.
Mm.
Nikamwambia kazi gani? Akaniambia kazi ya kuosha magari.
Mm.
Basi hiyo kazi ya kuosha magari nikamwambia sawa. Akasema hujui, lakini pale pale unaelezwa, unaelekezwa, unajifunza, unajua.
Mm.
Kama uko tayari kesho asubuhi uamke mapema nikupeleke.
Mm.
Sasa nikatazama kazi ile ya kuuza maji na kipato jinsi kilivyo, nikawaza kwamba labda kule inaweza ikawa ni hela kubwa, lakini nikawaza nisiache kazi kabla ya kupata kazi.
Mm. Mm. Ndio.
Nikaamua kwamba nipange asubuhi mapema, niamke, nimwahi twende anipeleke, nisikilize yule mtu mwenye kazi ile anasemaje na mshahara wake ukoje na kazi iko ikoje, alafu ndo nije niache kazi.
Mm. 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 Ndio.
Basi nikaamka, akanipeleka kule, nikaenda tukakutana na yule tajiri.
Mm. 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 Mm.
Basi tulipokutana naye yule tajiri akasema ndio huyu, nikasema yeye.
Mm. Mm.
Akasema bwana, mimi nahitaji vijana, lakini vijana hao
Mm.
Kufanya kazi kwa mkataba, mkataba ambao kwamba kwa mwezi ninawalipa shilingi 120,000, lakini hiyo 120,000
Alikuwa ni huyo mwanaume, alikuwa ni mwanaume ni kijana?
Ni mwanaume, ni baba ambaye alikuwa ni ana watoto watatu. Basi ni kijana baba, tuseme mzee kijana.
Sio mkubwa sana, sio mzee sana.
Mzee kijana. Basi akasema ile hela ilikuwa inamfanya aonekane ni mkubwa na nenepa. Basi akasema nafanya kwa mkataba wa 120,000, lakini kwa mkataba huo tunasaini kila mwezi, mimi nafanyia nakulipa. Basi akaniletea kwanza faili, nikausoma masharti yake jinsi anavyohitaji. Mkataba ukawa kidogo ni mgumu, ni mwepesi, na maana sehemu zote, ina maana unafanya njia zote zinalingana, ni mwepesi ni mgumu. Basi nikakubali, nikatia saini pale, kesho nianze kazi. Nikarudi basi kule nakouza maji, nikauza, nikamkabidhi yule mwenye maji, tukakubaliana nimepata kazi nyingine, kila kitu kiko sawa, hesabu kwenye mita yako pako sawa, na pesa iko sawa, tukakubaliana, nikaacha ile kazi.
Wakati unaacha kazi alikupa hela?
Nilikuwa nina siku mbili nimechukua mshahara. Kwa nilikuwa nimeanza mwezi wa tatu.
Okay.
Basi akachukua akanipa, nikaondoka pale nikaenda kwenye ile kazi ya kuuza magari. Nikapiga kazi pale. Nikaja kwa mama kwanza, nikaenda na ile faili niliyo saini mkataba. Nikamwonyesha, akasema hapa umepata kazi nyingine, pambana. Utaishi. Hakunizuia. Utaishi mjini, nikasema sawa. Nikapiga kazi, lakini ule mkataba ukawa unasema kwamba hapa Kaushi kuna kazi nyingi sana. Lakini mimi ninachohitaji ni pesa yangu ya kuosha gari. Lakini masuala yaliyobaki, kuna wengine wa kufuliwa nguo, kuna wengine wa kufua majaketi, kuna wengine wa kufuliwa makapeti ya ndani. Hizo ni pesa zako, mimi sikudai maji. Bali hiyo ni yako.
Kwani hayo maji yalikuwa yanatoka mtoni, yalikuwa yanatoka wapi?
Ya, ni maji ya bomba, ni maji ya bomba ya serikali.
Ya ofisi. Na.
Kwa hiyo analipia naye bili, lakini akanasema ili mradi mimi gari ioge. Kwa hiyo nikawa ninajitahidi.
Mfano kwa gari hiyo ambayo ulikuwa unaosha ilikuwa shilingi ngapi au?
Kila gari ilikuwa na bei yake. Kuna gari ilikuwa ni ya 2,000, kuna 3,000, kuna 5,000, kuna 8,000, kuna 10,000, kuna mpaka 15. Lakini gari zilikuwa ni nyingi pale ambazo mimi nilikuwa ninajituma sana. Kwa sababu alikuwa anakaa hapo kwenye benchi anaangalia. Kwa hiyo napokea nguo za watu, napokea na gari.
Kwa hiyo alikuwa atoki, yani muda wote yuko.
Alikuwa atoki pale, yeye alikuwa hela anashika yeye. Unaosha yeye anachukua hela, unaosha yeye anachukua hela. Basi nikakaa pale nikapiga kazi. Kila nikipokea mshahara wa mwezi 120,000 nampelekea mama yangu, najua ananitunzia na ile 80,000 anayo. Basi nikapiga kazi kwenye ule mshahara wanaonipa sitoi hata 100. Najitahidi sana, nafua nguo za watu.
Ndio.
Ina maana kwenye mji nikawa na machacha, siwezi kupaka mafuta, nikaonekana kama mimi binadamu, nikafanana kama chura, kwa sababu tunapiga dodoki kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku. Ina maana hata mvua inyeshe ni kupiga dodoki. Kwa hiyo tukawa tumefanana vyura. Lakini kusudi nilikuwa nalo kwamba na mimi nipate maisha kama wengine. Basi nikapambana, nilipofika 2000 na kwa sababu hiyo kazi nilianza 2010, nilipofika 2013 mwezi wa 11 nikapiga hesabu, nikaangalia pesa ambayo ninayo tayari ni mtaji wa kunitosha. Ninaweza nikaacha kazi nikajiajiri, nikapanga chumba, nikatoka kwa mamangu mdogo. Basi lakini katika kuishi kwangu kwa mamangu mdogo huyu, nikawa nakula hata vyakula ambavyo sivyo, kwa sababu
Mfano mchana ulikuwa unakula chakula kutoka
mchana nilikuwa nakula chakula cha kujinunulia, lakini usiku ile saa 6 nakitegemea nyumbani, lakini cha nyumbani nakuta sivyo, yani hakina majalio yote akijalii, yani ina maana yani Nikaishi maisha ya hivyo.
Lakini kwani huyo mama mdogo alikuwa anakula chakula tofauti na kile ambacho alikuwa anapika mchana, jioni?
Yeye alikuwa ashindi pale, anarudi jioni, lakini ndio hivyo anakula. Sasa siwezi kujua kiundani zaidi kwa sababu kile chakula nilikuwa nakuta kiko na utofauti, kama ni mboga ina kama vile wameiva, wamemwaga maji kabaki rangi. Yani, lakini nikawa nakula kwa sababu mjini ni ugali.
Yeah.
Hamna ndizi, hamna nini, ni ugali tu.
Kwa usiku huo.
Nikawa nakula hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unarudi saa ngapi?
Nilikuwa narudi saa 6. Natoka saa 6 pale, lakini nafika ndani saa 7 kama na kitu.
Mama mdogo usiku. Mama mdogo unakuta ameshalala.
Ni maisha, watu wameshalala.
Ah, ehe.
Basi nikaishi hivyo hivyo, nikapambana.
Mama mdogo alikuwa na watoto
Alikuwa na watoto wanne.
wakubwa wadogo?
Mabinti. Mabinti yeye alibahatika kuzaa mabinti wa ngapi? Wanne na kijana mmoja.
Walikuwa ni marafiki zako hao watoto?
Ule undugu, unajua undugu, heshima ya mjini tofauti na ya kijijini, na uelewa wa mjini tofauti na wa kijijini. Kwa hiyo mimi nilikuwa mkubwa, lakini walikuwa wananidharau kutokana na ile asili yao ya mjini. Kila mtu ni mshikaji, kila mtu haijalishi huyo yukoje, ni mambo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo na mimi nikaishi kama nilivyowakuta, ikabidi niendane nao.
Ndio.
Basi nikachukulia kawaida, nikalizika na hali iliyopo. Basi nikaenda nikanunua kitabu changu kwa pesa niliyokuwa nashaiwazia ninayo kwa mama yangu mdogo. Nikaorodhesha nahitaji nitoke kwa mama yangu mzazi mwaka huu, niende kupanga chumba, niachane na kukaa kwa mama yangu mdogo, nikapange chumba nijitegemee, na pesa nyingine nimtumie mama yangu mzazi kijijini afanye biashara au anapata hela ya chama, na nyingine pesa ilibaki kwa sababu mimi na miguu na mikono nipige kazi. Hii nyingine iliyobaki nifungulie akaunti ya benki niwekemo ikaepo. Basi nikawa nimeorodhesha mahitaji yangu ninayohitaji, nikaanza na chumba, nikaangalia vitu vyote ambavyo nilikuwa naviwazia kuviweka kwenye chumba changu, nikaviangazia, nikaenda kila kitu nauliza bei na naorodhesha kila kitu bei, kwamba jumla vitachukua shilingi ngapi na chumba jumla vitachukua shilingi ngapi jumla. Basi mama yangu mdogo na hela zangu nikatoa, nikamalizia kuandika, nikampelekea kesho yake. Nikamwambia mama, sasa kwenye ile pesa nataka nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Akasema hapo umekuwa na akili. Unajua mzazi akikwambia au mtu mzima akikwambia point na unajisikia afadhali kama ulikuwa umekata tamaa. Basi nikajisikia afadhali. Akaniambia sawa, lakini hela yako nitakupa kesho asubuhi. Basi akaondoka na mimi nikaenda kutafuta chumba kwamba kesho asubuhi nakuja kulipa. Basi nikampa. Kesho yake asubuhi nikamsubiri mama akaamka, nikamuita akaamka. Mamangu anakuja kunipa, ananipa 60,000.
Ndio. Kwa pesa ambayo ulikuwa umeifanya, ulifanya miezi mingapi pale?
Nilifanya miaka 2 na miezi 11.
Na ulikuwa hujawahi kutumia pesa yoyote ile?
Nilikuwa sikuwahi kutumia hata shilingi 100 kwa sababu nilikuwa ninatumia juhudi zangu nyingi sana nikiwa na malengo moyoni ya kwamba siku nataka niishi maisha haya. Kwa hiyo nilifua nguo za watu sana mimi pale Kaushi. Ndio maana mpaka sasa mimi nafua vitu ambavyo haamini, na mguu wangu huu na fimbo yangu, namwambia mtoto wangu beba hii beseni twende wapi? Mtoni tukafue. Kwa sababu ninajua kufua, ina maana asili yangu ni hiyo, nimezoea kufua na kufua pale Kaushi nilifua kweli manguo makubwa, makapeti, majinzi, majaketi, ili nipate pesa ya kujikizi mimi ni binadamu na mahitaji, ili mshahara wangu nisiutengue ule ninaopokea, ili makusudi niliyoweka moyoni yaje yatimie.
Ndio. Yatimie.
Basi
Kwa hela ambayo uliweza kuitunza miaka miwili, si ndio? Au kwa kutumia pesa yoyote, kwa hiyo ulikuwa unamkabidhi mama mdogo.
nilikuwa namkabidhi mama mdogo nikiwa nakusudia kwamba wakati ukifika nataka niachane na kazi za watu nijiajiri mimi kama mimi na niishi kwangu.
Ndio.
Lakini wakati ulipofika ndio hicho nilichokiambulia 60,000 nikaipokea nikaondoka nayo.
Jinsi alivyokuwa anakupa, Alionekana amefurahia, alionekana yuko.
Yeye aliniambia kwamba mwanangu, pesa yako nimeitumia, nilitoa mkopo sehemu, sasa mkopo ukawa ni mwingi, kwa hiyo wakataka kuuza na nyumba ya mume wangu, lakini mume nilikuwa sijamshirikisha ya kuchukua hiyo hela.
Mzee.
Kwa hiyo ikabidi nichukue na pesa yako niongezee ili kamilike, wasije wakauza kiwanja cha mwanaume. Basi nikasema sawa, kwa sababu sikutaka kuwa mbishi, nikaondoka. Lakini nilivyoondoka, roho ikawa inaniambia niende ziwani nijitupe nife, kwa sababu niliona nimekuwa na mkosi, kwa sababu nimekuwa na mkosi, ninaishi maisha ya mtihani ambao nikiangalia mimi kuzaliwa kwangu simjui baba yangu, kuzaliwa kwangu mpaka kukua sijui kwetu ni wapi, sijui shangazi ni nani, sijui kwetu ni wapi, sijui ukoo wangu ni upi, na mzazi wangu kabisa amenificha. Basi nikaona nimekuwa mkosi, nikaona nimeenda na Nairobi huko, nimerudi na miguu mikono mitupu, nimerudi kwa mateso, nimeweza kulala kwenye mapori huko, narudishwa kwa ajili ya kwa njia ya magendo. Niona mateso, nikaona mateso, nikatoka hapo niende kujitupa ziwani nife, au niende barabarani katikati nigonge, nifanye kama natembea barabarani na zubaa, nipigwe gari nife. Basi nikatoka hapo na 60,000 ile nikaenda. Nilivyoenda na hiyo 60,000 nikaenda pale kaushi ninapofanyia kazi, nikawa sina hata mudu wa kuosha gari, nikawa ni mtu wa kulia, nikawa ni mtu wa kulia. Nikamwambia rafiki yangu kuna 60,000, akanipa hifadhi ya kukaa kwake, ya kukaa kwake.
Yule bosi hakuweza kuzungumza kitu chochote.
Yule bosi yeye, kama unavyowajua mabosi, yanachojali ni kwamba kila kitu chake kikamilike na chake kazi yake ifanyike. Kwa hiyo usipofanya kazi, mkataba unakuambia usipofanya mshahara unakatwa. Kadri unavyokuwa unafanya mshahara ndio unavyozidi kupungua. Kwa hiyo yeye alikuwa hana time na mimi, bali waliokuwa na time ni hao vijana wenzangu niliokuwa nao wanaonisaidia, wakanisaidia mawazo, wakanisaidia sehemu ya kulala. Nikamaliza kwa hao vijana siku 3. Lakini ile 60,000 nikaweza kuiangalia, nikaona hapana, kwa nini na mimi nisipange chumba hii 60,000?
Nikaendelea na maisha.
Kwa hiyo nilichokifanya ile 60,000 nikaona ni hela ndogo, mimi nikapanga kwenye jiji chumba cha shilingi 6,000. Chumba cha shilingi 6,000 kwenye jiji ni zizi la ng'ombe, ni zizi. Ina maana kina mlango wa bati, kina matofali ya tope. Yaani kipo kipo tu, ina maana mlango wenyewe unafungua una mpaka jirani asikie. Nikapanga hicho chumba miezi 6, 36,000. Nikaanza kuishi, nateseka kweli, nateseka. Ina maana hata yule nilikuwa nalala chini.
Ulikuwa unalala chini, ulikuwa
Nilichofanya mimi niliendaga nikanunua lile li box la friji zile kubwa, nikanunua, nikaja nikawa nalalia hilo ndio godoro. Nikanunua kandoo kadogo, nikanunua na jiko la mkaa, nikanunua na shuka moja. Basi nikavileta hapo, nikaanza kuishi. Na kule kwenye kaushi kule nilipoenda nikaambiwa, mkana mkataba wako sasa hivi hauwezi kufanya kazi, tushamleta mtu mwingine. Basi nikawaza nifanyeje, lakini kutokana na kuosha magari pale nilipokuwa nishakuwa na watu. Basi akaja dada mmoja akaniambia umekuwaje, nikamueleza hali halisi. Akaniambia basi nikutafutie kazi sehemu fulani. Nikamwambia huko hamna, mimi nahitaji kazi hapa hapa. Basi nikakaa, akaniachia hela ya kula, nikakaa hapo naangalia nifanyeje, niache nini. Akaja kaka mmoja nilikuwa namwoshea gari yake. Akaniambia we mwaya ya gari si unajua kuendesha? Nikamwambia yeye.
Alikuwa ni mzee huyo aliyekwambia hivyo?
Yeye ni mtu mzima, mtu mwenye, unajua mtu akishakuwa na familia yake, kama watoto wakaenda mpaka form 3, huyo ni mtu mzima. Basi nikamweleza, nikasema ndio sina leseni, lakini akasema leseni hata wote tulianza barabarani hatuna leseni, unaweza? Nikamwambia ndio. Sasa akasema ngoja, kuna tajiri mmoja ana kagari kadogo ka Suzuki nikutafutie. Basi akanitafutia, nikaanza kazi. Nikawa naenda kupaki anakopaki, akaniambia wakikukamata wewe nishtue kwenye simu tuje tuwamalizane nao. Basi nikawa naenda nikapiga kama mwezi hivi napambana nao maaskari wa barabarani kupitia hizo rushwa.
Hapa wananiachia mara wengine wagome wanipeleke mpaka kituoni waniweke na lock up, lakini yeye anakuja ananitoa. Mwisho wa siku nikakata leseni. Basi nikakata leseni nikaendelea na kazi. Nilipofika nikawa nimewekeza pesa zangu kwenye michezo hii ya vikundi vikundi ya michezo hii ya kila siku. Kwa hiyo nikawa na michezo miwili ambayo ilikuwa na watu wengi ambao kwamba ukipokea unapokea kweli kweli. Basi nimepambana ile michezo, ilipofika 2015, 2014 nikawa nimeingiwa na wazo la kuoa. Nimeisha panga chumba yangu nzuri ya umeme, nimeshaweka kila kitu baada ya gari.
Baada ya kupata hiyo kazi ya
Nimesha tuliza mawazo yangu, nimesha kuwa kama watu wengine, nishakuwa na watu kweli. Umeona? Nimeshapanga chumba yangu nzuri, nishaweka kila kitu, niko vizuri. Basi maisha nikaingia na wazo kwamba hapo utaweza kuishi bila mwanamke, hautatimiza malengo na ndoto.
Kipindi hicho mpaka umeweza kupiga hatua, uliweza kumkumbuka mama?
Yani hususan 75% mamangu huwa nampenda. Nampenda, nampenda sana, nampenda sana kwa sababu mamangu hata nimlaumu nisimlaumu, hata yeye amezaliwa kama mimi alivyonizaa. Ila yeye japo anajua baba yake, japo alikufa, lakini alibahatika kupata urithi wa baba yake anao, na lakini yeye ni mzaliwa pekee. Ndugu zake alionao ni kwa mama tu. Kama mimi alivyonizaa kwamba mimi ndugu zangu nilionao ni kwa mama tu, sio kwa baba. Kwa hiyo na mimi ndio hivyo. Kwa hiyo mamangu nampenda, nampenda na 75% mamangu ndo kimbilio langu, msaada wangu wa mawazo, msaada wangu wa uhitaji wote ule ambao uko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo mamangu huwa nampenda na mpaka sasa.
Kwa hiyo ulimkumbuka?
Sana sana, na asilimia kadhaa niliweza kuparangana niweze kuona kama nitamwezesha na yeye aache kuhangaika na mchana. Nilimwezesha mamangu akawa na matumaini na akawa anaridhika hali halisi, anaendelea kuishi kwa matumaini, anapata kidogo kidogo katika biashara yake alikuwa anafanya kwenye magulio. Kwa hiyo mamangu anampenda sana.
Bibi je?
Bibi yangu alifariki 2015 mwezi wa 7. Basi
ukaoa mwanamke.
Nikaanza kumchumbia mwanamke akiwa anasoma chuo, akampenda, akampenda, akanikubalia, akawa yeye ni mwalimu aliyesoma, anasomea masuala ya ualimu wao walioza watoto wadogo shule za private za media. Basi akawa amemaliza, nikamfanya utaratibu wa kuoa, lakini kuoa mimi na mzazi mmoja tu. Kwa hiyo mama ikabidi atafute wazee kwenda kule tunakotoa binti, kuanza kutoa posa, kujieleza, kutoa posa. Basi yote yakaenda vizuri kadri Mungu alivyokuwa anatuongoza. Tukafaulu, binti nikamchukua. Mimi sikuoa mwanamke ambaye ashaolewa, bali nilioa mwanamke ambaye bado ni binti, kwa sababu akiwa mtu kama na miaka 23 ni binti. Basi nikawa nimemchukua tukatoka Bukoba. Baada ya kumaliza karakana zote hizo, tukarudi mjini. Tukarudi mjini tuanze kutafuta maisha upya. Nikamweleza, bwana mama, mimi kazi yangu niliwahi kukueleza mwanzo ni hii, na wewe binti yako ndi hivi. Sasa hapa cha kufanya tunatakiwa tufanye, tutafute maisha, sije tukarudi na mikono mitupu, sije tukarudi watu wanaosema kwamba walienda kutafuta wamerudi na masuruali tu. Basi
Huyo mwanamke alikuwa ni wa mkoa gani?
Wa mkoa wa Kagera huyo. Basi naye akawa ni mtiifu, akawa ni mwelewa, tukatusudia kile ambacho kimetukutanisha tukitimize. Basi Tukapambana kweli, yeye akawa ameomba kazi kwenye shule moja hivi, akamweka kwanza kwenye nani, kwenye sijui field sijui ndio nini, yani kumpima kwanza. Akafanya mwezi mmoja, mwisho wa siku akabahatika akapata ile kazi. Basi akawa anapata kamshahara kake, na mimi napita huku napambana. Tukawa tu watu wa kujenga na kukaa tunazungumza hatua tuliyopo, tutoke hatua hii tuende hatua fulani, tutengeneze kitu fulani, tujenge kitu fulani. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikawa nimebahatika ambacho mpaka sasa ninavyoongea sina wazo, kwa sababu nimeweza kuona watu wanawake wote hayumo kama yeye bado. Kwa hiyo tukaishi, tukazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza akakua, akua, akua, maisha yetu yakawa mazuri kiujumla. Ina maana yakawa si maisha ya, yakawa ni maisha ya matamanio kwa watu wengine kwamba na mimi ningekuwa fulani kama fulani na mkewe Ingekuwa poa.
Ingekuwa poa.
Kwa hiyo tukawa sisi tu wa kuangaliana kwa ajili ya vitu vya kijingajinga hivi wivu wivu, bali tukawa ni watu wa kutafakari Tufanye nini?
Tufanye nini?
Hii kazi tulionayo, lakini tuongeze kitu fulani, tunaweza tukakwama huku. Kwa hiyo tukawa tumefanya na kazi, tumefungua na biashara nyingine ya meza, biashara ya kawaida za nafaka hizi za wanadamu kila siku. Basi tukawa tumempata binti wa kuweka pale, akawa anafanya. Tukapambana, mtoto ule wa kwanza akazaliwa, akakua, basi akapata mimba ya pili. Alipopata mimba ya pili bana, mke wangu, kile kilichokusudiwa juu ya maisha yangu kilitimia, kilitimia, ambacho kwamba kilisema labda Florian wao utapataga maisha, bali kama ulivyozaliwa umemkosa mzazi mmoja, unalalamika, utaishi kwa kulalamika. Ni kweli kilitimia, kwa sababu katika udereva wangu huo nimeshakuwa na jina la kwa watu, nimeshatambulika, nishakuwa na njia kwamba siwezi kulala njaa. Basi katika mke wangu ana mimba ya pili, mtoto wa pili yule, mimi tukaona kwamba hali imekuwa ngumu, na yeye sasa ameshampa muda wa kujifungua kwenye shule yake, amempa miezi 3 ajifungue, pumzike, aje arudi. Basi tukakaa, nikamwambia sasa mama, hapa inabidi uende kwenu, kwa sababu mimi na vyama vya kila siku hivi ninadai hela nyingi kwa siku, unaona, na tusije tukaweka mawazo kwenye ile meza kule, itaisha, na wewe ufanye kazi, na pesa tulionayo tumeshaweka account benki, tuna malengo haya na haya, lakini pesa iliyoko benki hapo tushanunua hapo shamba kijijini, tumeshapanga kwamba tunatakiwa tutoke twende kujenga nyumba yetu. Basi ilipofika wakati huo sasa wa kujifungua, kuelekea kujifungua, imebaki kama siku, tukaona sasa hapa uende nyumbani kwenu, ujifungulie kwenu, kwa sababu mimi siwezi kwenda kwetu pale kwa mama yangu alipo. Mume wake waga ni shida kwangu, ni shari sana kwangu. Kwa hivyo bado itakuwa mtihani, uende kwenu. Basi tukawapigia mama yake na baba yake kwamba anakuja, basi tukamsafirisha. Ile namuaga kwenye basi, namkumbatia na mtoto ana mimba kubwa, akadondosha machozi na akadondosha machozi. Ilikuwa ni kama maagano, kuna kitu kinakuja mbele. Basi mke wangu bwana akaenda, nikamwambia unajua hali iliyopo, umeniacha na hali nilionayo ya vyama hivi, na hapo tumepanga tukimaliza ikiisha tuachane na mji, kwa sababu tumeshanunua shamba letu, pesa tulionayo inatosha kwenda kufungua biashara.
Ndio.
Na tukafanya maisha kijijini, tukaishi, watoto wakasoma tuliwapata. Na hapo tumepanga kwamba tuzae watoto wawili kwanza wakue.
Wakue wakue kabisa, tukawa tunapanga mmoja akiwa darasa la tatu, mmoja akiwa darasa la kwanza, hapo tunaweza tukaongeza mwingine.
Mm. Mm.
Basi tumepanga hayo yote,
Mm. Kipindi hicho ameacha mtoto mmoja pale
akumwacha hapo, niko nao kwenye basi na waaga.
au ndio? Ah, eh.
Basi walipopanda basi, mimi nikageuza gari yangu nikarudi.
Mm.
Basi nikafika kwao, wakaendelea vizuri. Basi kilichokuwa kimepangwa juu yangu mimi
Mm.
mwanadamu, kwa sababu mimi nasema mwanadamu kwa sababu yeye mwenyewe mwisho wa siku alisema kwamba huyu mtu ana mzimu wa hatari.
Mm. Mm. Mm.
Basi alijifungua saa 2 ile asubuhi,
Mm. Mm.
mimi nikapata ajali ile saa 8 mchana.
Mm. Mm.
Lakini ajali ilikuwa si ajali ya kawaida, bali ilikuwa ni ajali ya kwamba kutoweka duniani.
Mm. Mm.
Na maana mpaka mimi kuwa hata hatua hii nilionayo, mimi namshukuru Mungu kwamba atakayenichekelea acheke fimbo yangu, atakayeniona mimi sifai aone sifai, lakini mimi ninajua nilikotoka, kwamba kifo kilitaka kunimeza, lakini nikashindikana kupita kwenye koo.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ajali iliyopata mimi, kila mtu aliambiwa kwamba nimekufa.
Yaani kipindi unarudi au mm.
Kipindi ninarudi nikatoka kule nikaja nikafanya kazi, nikapiga kazi.
Baada ya kutoka. Mm.
Kwa hiyo na pale nilikuwa natoka kupeleka mzigo wa mtu, ndio nikakumbana na hiyo ajali, nikagongana na fuso kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo semekana taarifa mimi nilikufa.
Mm.
Ina maana ninavyoongea mpaka sasa huwa bado kuna watu hawaamini kama ni mimi mwenyewe, kwa sababu kilichofanyika huwa naambiwa, lakini kwa sababu sikuelewa
Mm. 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 Mm.
mimi ni ajali ile niliweka kwenye ambulance, peleka hospitali hiyo, wakasema hapa hatuwezi, peleka hospitali fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikafikishwa kwenye mashine, niliweza kukaa kwenye ICU kwenye mashine, ile mashine siku 29 ambazo kila mtu alikuwa anajua kwamba huyu mtu amekufa.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana toka kijijini kila mtu anajua nimekufa, watu wanaomboleza.
Ndio.
Basi baada nasikia hapo, lakini nasimuliwa kwa sababu yote baada ya kupata, mimi ninachokikumbuka ni kwamba ajali yangu fuso ilikuwa inakuja ya tairi 10 na mimi naenda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikutana uso kwa uso, iko spidi na mimi niko spidi.
Mm. Ndio.
Mimi ndio ninachokikumbukaga kwamba nilipiga mkono wake wa kulia hapa wa gari, wa upande wa dereva na mimi upande wa dereva, lakini yaliyofuata siyajui, siyajui.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hayo yote ya upande wa ajali na kusimulia kwamba ilivyokuwa.
Na ulisimuliwa. Mm. Ndio. Mm.
Basi nilivyokaa kwenye mashine siku 29 nikatoka.
Mm.
Najua mtu ukipoteza fahamu kuja kurudi katika hali yako ya ubinadamu bado inachukua muda.
Mm. Mm. Chukua. Mm.
Nilichukua kama miezi 5, yani kuja kuelewa kwamba huyu ni mtu
Mm. Mm.
hapa, huu ni mwili wangu. Nilichukua miezi 5.
Mm. Ndio.
Na si kwamba nilikuwa mfahamu tu, bali hiki kifua na chenyewe kilibanwa stelingi, bado hiki kilibanwa, hiki kilibanwa, hiki ambacho kimeweza kuweza kuchukua muda mrefu sana kuja kukivuta, kukirudisha, kukiweka sawa.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Alafu pia na kuna na meno hapa hapa kuna meno ambayo wameniwekea mawili hapa ambayo ni ya plastiki yapo tu hapa ambayo yapo hayana kazi.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo huwa wakati mwingine nafika hatua nayachomoa basi, lakini kutofahamu kuja kukaa sawa ndio unakuja kujikuta nimevimba na fanana zombi.
Mm. Mm. Mm.
Na kingine kile kitu ambacho mwanadamu waga hajui, sisi tunaonyeshwaga kwenye mikanda kwamba huwa kuna mazombi yanafanana watu, lakini mimi nilivyoona kwa sababu nilikuta kumbe huwa ni watu wale wanapita kwa hivyo.
Mm. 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 Mm.
Mimi nilikuwa kama hivyo sawa, kwa nimevimba vibaya sana, afu nimejaa damu, yani damu, yani I say.
Mm. Ulikuwa umevimba. Mm. Mm.
Basi Ifika hatua hiyo, nikatoka kwenye mashine, kakaa hivyo, baada ya miezi 5 kasoro ndo nakuja kuona na kusikia mwili unauma.
Mm. Mm.
Umeona? Ina maana kumbe mwili umeanza kurudisha fahamu.
Mm.
Ndo anaanza kusikia mwili unauma.
Mm.
Ndo naanza kulia, naanza kulia, naanza kulia, naanza kulia, naanza kulia, naanza kulia usiku na mchana nalia usiku na kumbe huu na huu mguu umejikunja huko hivi.
Maumivu. Mm.
Sawa. Mfupa umetokeza huko hivi.
Mm.
Nalia, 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 nalia. Lakini kumbe huku kutoka kwenye mashine kule wamedai milioni 1.
Mm. Ndio.
Milioni 1 mke amelala, amejifungua kwake. Naye analia.
Mm.
Basi ikabidi mama yangu auze shamba lake alilolisi kwa baba yake ili ipatikane milioni.
Mm. Mm.
Japo uwezo wa milioni ulikuwepo kuipata, lakini kutokana na kwamba huyu yuko mbali, kwa sababu mama alimwambia mimi nitaenda kumuuguza wewe, umejifungua, hebu lea watoto, nitaenda kumuuguza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mama akabidi auze shamba lile haraka haraka la kwake aje hospitali.
Mm. Mm. Mm.
Kalipa ile milioni. Sasa amelipa milioni, bado mimi ni kama mfu.
Mm. Ndio.
Japo ninaona napumua, roho ina pumzi inatoka, lakini kama mfu, bado pesa inahitajika nyingi ili nipate huduma nyingine.
Mm. Ndio.
Basi kaa pale, ndio kichwa sasa kinakuja kukaa sawa, kujua kwamba hapa nikiongea hivi, nikielekeza hivi tunaweza kupata kitu fulani, nikielekeza hivi tunaweza kupata kitu fulani.
Mm. Mm.
Ndio nauliza hapo, na mdogo wangu ameshakuja, imekuwaje?
Mm.
Kusema ulipata ajali. Ulipata ajali.
Mm. Mm.
Lakini sio naongea sana.
Mm.
Ina maana naongea yani kama naongea nikaje, ina maana natumia ulimi kwa sababu hata hiki kinacheza hiki.
Mm. Ndio. Ndio.
Basi kaambiwa bana ulipata ajali. Nilivamiwa na majambazi. Akasema hapana, ulipata ajali na gari. Na gari yangu iko wapi? Akasema iko polisi.
Mm.
Nilikuwa na nani? Nilikuwa peke yako. Haya. Basi
Mm.
mwenye gari ile baada ya kujua nimepata fahamu akawa amekuja akasema mimi nimepoteza gari yangu, hela nyingi sana inadai.
Mm. Mm.
Akatoa lakini akasema mimi sitakusumbua wewe, mpambane na mgonjwa wenu, mimi gari yangu ngoja nikatengenezesha.
Mm.
Akatoa laki nne kaenda zake.
Mm.
Huyo Mungu akasaidia, ilikuwepo tatizo.
Mm. Hapo ndani. Mm.
Na kilichosaidia hata kwenye upande wa polisi kule,
Mm.
mimi nilikuwa na leseni yangu.
Ndio.
Nilikuwa na leseni yangu, na uzuri yule mtu nilikuwa nafanyia kazi pia naye alikuwa ni mtu mwenye hela. Kwa hiyo masuala mengine ya kuhusu ile ajali na ile mwenye fuso na mimi yalishaje siwezi kujua, kwa sababu mwisho wa siku yule tajiri alipokuja anatupa laki nne kwamba itusaidie.
Mm. Yaliisha. Mm. Mm. Mm.
Sema baki na mgonjwa wenu, mimi naenda kutengeneza gari yangu.
Mm.
Mimi sikuelewa kinachoendelea. Na muda ule nilikuwa sio kama mimi ninavyoonekana hapa.
Ndio.
Nilikuwa ni mtu ambaye nipo tu nawakilisha watu lakini mfu.
Mm. Mm. Mm.
Basi ikatokea wakati sasa umefika, nimekuwa na ufahamu vizuri, kwa sababu aliwaambia kwamba huyu hatuwezi kumpa huduma yoyote ile kwa sababu hali alionayo ukimweka kwenye mashine sasa hivi za kuhudumia mwili wake anaweza akafa.
Mm. Mm. Mm.
Tumwache atulie, atulize kichwa ili tuendelee kuwa tunampima, tunaangalia akili yake inazidi kutengamaa vizuri, ndio tuje tuweze kufanya kumweka kwenye mashine za kuanza kumpa huduma mwili, vitu vingine vilivyobaki.
Mm. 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 Mm.
Basi hiyo miezi huu mguu ukawa umeshaoza, lakini ninalia kifua hakipumui hiki, kifua hakipumui.
Ndio. Mm. Mm. Kwa ulikuwa unakimbia
Nilikuwa na basteli, kifua hakipumui, yani nashindwa kupumua, kinabana.
Mm.
Kwa hiyo hiki kifua kasumbua
Mm.
miezi kama mitatu, kasumbua kifua hiki, wanahangaika nacho, wanatoa leo wanarudisha, wanatoa leo wanarudisha, wanatoa leo, lakini kikaja kikakaa sawa.
Mm. Yaani ulikuwa unatoa nini?
Wao wanajua wanayofanya ya kidaktari, kwa sababu ya kidaktari mimi kuyafafanua siwezi kuyaelewa, sababu ni mambo ya shule yao wanavyofanya kwenye mwili wa mtu.
Mm. Huwezi kujua. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikivua hata nitoe hivi, unaweza ukaona vitu nilivyo navyo mwilini, matobotobo, visu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimechanwa sana mwili wangu, Kama ulivyoona huku mguu, umeona visu hivi, umeona.
Ndio. Mm.
Basi nikaanza sasa kupata huduma za kifua, nikaja kwenye mguu.
Mm. Mm.
Hapo nimeshakuwa na uelewa, pesa najua iko hapa, na mama yangu mzazi ameshamkatalia mwanamke asitoke kule nyumbani akae na watoto.
Mm. Ndio. Mm.
Basi tukakaa hospitali na mama pale na mdogo wangu. Nashukuru watu sana walinipenda sana, watu wa kulala juu ya pembeni, watu walifunga na kuomba nikiwa kwenye mashine, watu walifunga na kuomba nipate huduma, nikapata huduma.
Ndio. Ndio. Mm.
Watu walinisaidia sana sana mpaka sasa, yani sana. Nawashukuru sana watu walinipenda mpaka sasa, ninaishi kwa kupitia watu.
Mm. Mm.
Maisha ya mwanadamu Mungu ndiye anayejua kinachokuja ni nini.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru sana watu walinipenda. Nikakaa na mama kule hospitalini, mimi siwezi kunyanyuka, ninakunya hapo hapo, nalala hapo hapo.
Mm. Mm. Mm.
Basi huduma zote zinahusu hela, lakini mimi nimesha
Mm. Kwa ndani ulikuwa una kiasi gani?
mimi kwa ndani sikuwa na pesa, kwa ndani kabisa ninapokaa sikuwa na pesa, bali pesa mimi nilikuwa nimeweka kwenye vyama kule wanacheza kila siku, lakini pesa tulionayo ambayo inatulinda iko akaunti ya benki, iko benki, ambayo hiyo pesa tulikuwa nayo ilikuwa haifiki, haizidi milioni 5 kasoro, ambayo yani tulikuwa tumepata huku tukiona kwamba mama amekusanya huku na mimi nimekusanya huku kwenye michezo yangu, tumepanga kwamba tunataka tufanye hiki, tumepanga tufanye hiki, hii imebaki tunaiweka.
Mm. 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 Mm.
Ina maana ile akaunti haikuwa ya kwangu au ya mke wangu, bali ilikuwa ni ya wote, kwamba na yeye ndio nilikuwa nimempa kila kitu, kwamba kwa sababu sisi wanaume hatukaagi na hela, sisi mambo mengi, na kwa sababu sisi hatutii sauti ya mwanamke.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimempa nafasi kwamba weka weka.
Mm.
Basi ilipofika ile hatua ya zile nani mahitaji nilipopata fahamu vizuri, anze kuhudumia kifua, anze kuhudumia mguu.
Mm. Mm.
Basi ikafika hatua ya kwamba nahitaji pesa.
Mm.
Sasa hapo nitafute mwanamke. Mwanamke kumtafuta,
Mm.
mke wa bia kadi alienda nayo, lakini tukaambiwa kwamba pesa inaweza ikatoka kupitia simu kutoka benki.
Mm. Mm. Mm.
Basi tukawa tunafanya miamala hiyo kutoka benki kuja simu ili tupate huduma mahitaji, japo asilimia 75 mahitaji yalikuwa yanatolewa na watu ya huduma za hospitali, lakini haya mahitaji ya madawa, ma operation na nini, hayo ilikuwa ni yananihusu mimi.
Mm. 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 Ndio. Ndio. Mm.
Lakini katika kufanya fanya kazi zote hizo na huduma zote hapo nalipa hivi nalipa, lakini kumbe nikija kuondoka bado nahitaji kiwa nilipe hela nyingine.
Mm. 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 Nyingine. Mm.
Basi nimaliza pale miezi 9.
Mm.
Maliza miezi 9 pale, na mguu akataka kuukata, lakini mguu kuukata nikakataa.
Mm. Mm.
Kakata mfupa, akatoa mfupa, akatoa.
Mm. Mm.
Kwa ndo maana mfupa wangu huko huku na huku katikati hamna mfupa, na mguu unakuwa mfupi na kucheza cheza kwa sababu katikati ni nyama ambazo kwamba walilenga mwisho wa siku nikilipa hela wataniwekea chuma cha ndani.
Mm. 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 Ndio.
Basi baada ya kuniruhusu kwamba walinichana hapa kama ulivyoona, wakatoboa huku, nikarudi.
Ndio. Mm.
Basi wakaniambia niwe narudi kliniki. Basi nikasema sawa, lakini wakaja wale wanaodai.